Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Alqaul Mufid, sharh ya kitabu cha Tauhid cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Leo tukiwa tunaangalia maneno ya Allah aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hii ndio aya ambayo leo tunaenda kuiangalia katika mnasaba wa mtunzi wa kitabu fafanuzi za wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ambao tumepitia katika Jumapili, Jumamosi iliyotangulia. Aya hii iko katika Sura An-Nahl. Sura An-Nahl katika taratibu ya sura za Qur'an ni sura ya 16, ni sura ya 16 aya 36 katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Aya hii munasaba wake ni kana kwamba mtunzi wa kitabu anatuambia kwamba maneno ya Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Basi maneno haya kila nabii alipokuja katika hii dunia aliwafundisha watu maneno haya. Ndio Allah akasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumetuma katika kila umma mtume. Mtume huyu kazi yake ni ani'budu llaha wajtanibu taghut, kuwaambia watu kwamba mwabuduni Allah, mjiepushe na taghut. Taghut tutakwenda kuona wanazuoni wametafsiri vipi neno hili taghut. Al-aya thania, aya hii ya pili, qauluhu ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taghut. Qauluhu walaqad, neno la Allah kusema walaqad, anasema allamu muwatti'atu liqismin muqaddam au liqasami muqaddam. Lamu hii ambayo imeanza, lamu hii ambayo imeanza walaqad, maana neno laqad, anasema lamu muwatti'atu liqasami muqaddam. Lamu hii imeingizwa katika aya hii au imeingia katika aya hii kwa sababu ya kiapo chenye kukusudiwa, chenye kukadiriwa. Kiapo gani? Neno hili qad anasema litahqiq. Kwa hiyo ina maana katika aya hii kuna kiapo Allah anaapa, na kama kuna kiapo Allah anaapa, swali mtu anaweza kuuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu aape na hali ya kuwa yeye ndiye mwenye kuamrisha? Na mara nyingi zikija aya ndani ya Qur'an utakuta Mwenyezi Mungu anaapa kwa viumbe vyake alivyoviumba. Kwa mfano, wal-laili idha yaghsha wash-shamsi wa duhaha wa-duha wal-laili idha saja, la uqsimu bi yawmil qiyamah. Sheria ya Uislamu kuhusiana na kitu kinachoitwa kiapo, mwanadamu haruhusiwi kuapa na chochote katika viumbe isipokuwa kuapa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa na chochote katika viumbe vyake. Kwa nini Allah anaapa na chochote katika viumbe vyake? Kwa sababu katika kila alichokiumba utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na siri ya kile kilichoumbwa Siri ya kile kilichoumbwa ambacho Mwenyezi Mungu anaapa nacho bado kinarejesha sifa kwa nani? Kwa aliyeumba. Tunafahamiana vizuri Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa na usiku ama kuapa na wakati, wal asri innal insana lafi khusr. Hicho kitu anachoapa nacho amekiumba mwenyewe. Ina maana hiki kitu anachoapa nacho kina siri kubwa na utukufu mkubwa, ambao huo utukufu bado unarudi kwa nani? Kwake yeye aliyeumba, ambaye si mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anataka tuzingatie yale ambayo yako ndani ya kile anachofanya, anachokiapia, kwamba hicho tukizingatia kitatujulisha kwamba lazima kuna muumba aliyeumba hicho, ambaye si wengine nani? Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inatupa sisi ibra ya kuzingatia utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa neno qad litahqiq ni kuwahakikishia watu wa alayhi, na juu ya hilo faljumlatu muakkidatu bilqasam almuqaddam, jumla hii imetiliwa mkazo kwa kiapo chenye kukadiriwa. Wala wa qad, na neno hili la na qad. Hii kiapo hapa sisi hatukioni. Allah akisema wala qad ba'athna, Allah akisema wala qad ba'athna, hapo kiuliza kiapo kipo wapi? Hauwezi kukiona ndani ya aya, lakini wanazuoni wanasema ni muqaddam. Kwa nini imekadiriwa? Ataelezea hapa mbele takdiri yake ya hiki kiapo ni vipi. Qauluhu ba'athna ay akhrajna wa arsalna fi kulli ummati, fi kulli ummati. Labda tuweze kufafanua hiki kiapo hapa kipo wapi. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala sema inna qad ba'athna, na Allah akisema inna qad ba'athna, ina maana hii inna hapa pamoja na kwamba ni harfu ambayo ina katika masala ya kinahau ina maana nyingine, lakini bado hii tahqiq inakusudiwa kwamba hicho ni kiapo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kupitia huko kutumiliza kwake nini manabii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ba'athna ay akhrajna, tumetoa, wa arsalna, na tukatuma, fi kulli ummati, katika kila umma. Wal umma huna, neno hili umma katika hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema fi kulli ummatin rasula, neno hili umma anasema al umma bimaana at-taifatu minan nas, umma kwa maana kikundi cha watu. Hiyo ni maana ya kwanza ya umma. Wa tutlaqu umma fi al-Qur'an ala arba'a maani, akasema umma ina maana katika Qur'an kwenye maana aina ngapi? Nne. Ya kwanza hii tumeipata kwamba al-taifa. Kwa hiyo ya kwanza al-taifa, kikundi kinaitwa umma kama fi hadhihi al-aya. Ba namba mbili, al-imam, imamu pia anaitwa umma, imamu pia anaitwa umma. Wa minhu qawluhu ta'ala inna Ibrahima kana umma. Allah anasema hakika Ibrahim alikuwa ni umma, na maana ilikuwa ni kiongozi, alikuwa ni imam. Qanitan lillah, alisimama kisawasawa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni maana ya pili ya neno al-umma. Maana ya tatu ya al-umma ni al-milla. Umma kwa maana ya milla. Dalil, inna wajadna aba'ana ala umma, kwamba makafiri walikuwa wakiulizwa kwa nini unamshirikisha Allah, wanamwabudu asiyekuwa Allah, wanasema inna wajadna aba'ana ala umma, sisi tulikuwa tukipata baba zetu katika umma. Hii umma inamaanisha katika mila. Nafahamiana Waislamu? Kwa hiyo ya mwisho ambayo ni ya nne ni umma bimaana zama, wakati. Zamani pia huitwa umma katika lugha ya Kiarabu. Wa minhu qawluhu ta'ala, miongoni mwa hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakara ba'da umma, katika suratu Yusuf. Katika suratu Yusuf Kadha kuhusiana na nini? Kuhusiana na utabiri ambao ulitolewa na Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo hizo zama zinaitwa nini? Zinaitwa maana ya umma. Tayib, fa kullu umma, nasema katika kila umma bu'itha fiha rasul. Umma huu sasa ni kikundi cha watu. Katika kila generation, umma, society fulani kulitumwa mtume min ahli Nuhi ila ahli nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka zama za Nabii Allah Nuh alayhi salam mpaka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini katika mitume ametaja mwanachuoni kuanzia wakati wa Nuh alayhi salam, ambao sisi tunajua kwamba miongoni mwa mitume tukitajiwa mitume 23 tunatajua wa kwanza ni nani? Adam alayhi salam. Sawa? Lakini hapa ametaja kuanzia Nuh alayhi salam. Kuanzia Nuh alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu baba yetu Adam alikuja hakuwa na umma. Yeye ndiye alileta nini? Umma. Tunafahamiana? Kwa baadhi ya wanazuoni wanasema Adam alayhi salam alikuwa ni nabii. Sawa? Lakini pia wengine walisema kwamba alikuwa ni mtume, ni nabii na mtume, ni kwa sababu watoto wake wote walikuwa ni lazima wafuate mienendo yake baba yao ambaye ni Adam alayhi salam, kwa sababu yeye ni baba wa wanadamu, basi ni lazima yale ambayo anayafundisha yawe yatafuatwa, kwa sababu ujumbe unatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanazuoni wameafikiana kwamba mtume wa kwanza ni Nuhu alayhi salam, ndiye mtume wa kwanza. Wengine wote walikuwa ni manabii. Kuna tofauti ya nabii na mtume, sawa? Kuna tofauti ya nabii na mtume. Mtume ni nani na nabii ni nani? Nabii ni yule ambaye anapokea wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala unaomuhusu yeye mwenyewe afanye. Tunaelewana? Unaomuhusu yeye mwenyewe afanye hayo ambayo ameambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume ni yule ambaye anateremshiwa wahi kutoka kwa Allah, ambao wahi huo ni lazima anaowapelekea wafanye hayo walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ina maana kila nabii, kila mtume ni nabii, lakini sio kila nabii ni mtume. Tunafahamiana? Kila mtume ni nabii, lakini sio kila nabii kwamba ni mtume. Iqra qawla Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Amri hizi zote anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisheria amri hizi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wajibu asimame kila usiku hata kama ni kidogo. Lakini kwetu sisi si sharti, si wajibu kwetu sisi ni sunna. Kwa hivyo hapa ni unabii ambao anapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba asimame usiku hata kama ni kidogo. Lakini wakasema wanazuoni, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir, ewe uliyejifunika funika, simama ufikishe. Ina maana ni ujumbe ambao haufikishe kwa watu. Huo ni utume anatumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika aya ya sura ya kwanza tulisoma ni unabii anapewa yeye mwenyewe afanyeje? Atekeleze. Tunafahamiana vizuri. Kwa hivyo akasema huyu mwanachuoni kwamba hao manabii, hao mitume waliotumwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kutoka Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, inna arsalna nuhan ila qaumihi, hakika yetu sisi tumemtuma Nuh Kwa watu wake, anindhir qauma, kwamba nenda ukawaonye jamaa zako, watu wako, min qabla an yatiyahum adhabu, kabla hawajafika na adhabu kali. Nuh alayhi salam akaenda kwenda kuwaonya. Baada ya kuwaonya kwa miaka aliyowaonya, wakawa hawataki kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh alayhi salam akarejesha ujumbe kwa Allah, akarejesha ripoti kwa Allah kwamba ya Allah, hawa jamaa zangu hawa kweli nimewaonya, inni da'awtuhum wa asrartu lahum israra da'awtuhum jihara, niwalingania kwa dhahiri. Kisha akasema nikawafanyia siri pia, ina maana kupata moja baada ya moja, lakini haikuwakilia wito wangu isipokuwa ni kukimbia, isipokuwa wale watu walikuwa wanakimbia Nuhu alayhi salam, wanakimbia neema ya wahai wa Allah subhanahu wa ta'ala unaokuja na Nabii Allah Nuh alayhi salam. Kwa hivyo Nuh alayhi salam alikuwa ni mtume. Sasa kuanzia Nabii Allah Nuh alayhi salam mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo katikati kulikuwa na manabii au manabii wote walitumwa kwa sababu hii moja pekee yake, alibudu llaha wajtanibu taghut, kwamba muogopeni Allah na mjiepushe na taghut. Vile vile mwanachuoni akataja hikma ya kutuma mtume. Kuna hikma gani Mwenyezi Mungu kutuma manabii? Wal hikma min irsali rusul, hikma ya kutuma mitume iqamatul hujja. Hikma ya kwanza ni kusimamisha hoja. Kusimamisha hoja. Hoja ni dalili. Sikia hoja ni maana dalili, sawa? Kwa hivyo hikma ya kwanza ni kusimamisha hoja au ni dalili. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala asema rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da rusul. Manabii mitume kazi yao kubwa ni kutoa bishara njema, sawa, kubashiria, wa mundhirina, na kuonya. Kwa nini wanakuja kubashiria na kuonya? Lialla yakuna linnasi, ili kusipatikane kwa watu ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujjatun baada rusul, hoja yoyote ambayo mtu atatoa ya kusema kwamba mimi sikufanya kwa sababu moja mbili tatu, sikuswali kwa sababu hii na hii, sikuwa Muislamu kwa sababu hii na hii, mimi nilifanya haya maovu kwa sababu hii na hii. Ina maana hawa manabii wamekuja kuondoa sababu zote za watu ambazo zinawafanya wao wasimwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya manabii kufanyaje? Kuondoka. Hii ni Sura Nisa aya 165. Vile vile hikma ya kutumwa manabii ni arrahma, ni kwamba ni huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo manabii ni wana sifa ya rahma, manabii wana sifa ya rahma. Maana sifa hiyo ya rahma imetoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ni kaulihi ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sasa hii sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni rahma kwa walimwengu wote, sawa. Manabii wengine walikuwa pia ni rahma, lakini kwa wale watu waliotumana kwao. Tunafahamiana vizuri, wale watu waliotumana kwao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa walimwengu wote. Kusikia walimwengu wanakusudiwa wanadamu wote dunia nzima, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote, ametumwa kwa kabila zote, hajatuma kwa watu maalum. Lakini manabii waliotangulia kina Musa, kina Isa ambaye Yesu, kina Daudi na wengineo wote wametumwa kwa ajili ya makabila maalum. Sawa, wametumwa kwa ajili ya makabila maalum. Musa alayhi salam ametumwa kwa Bani Israili, Yesu ametumwa kwa Bani Israeli, wana wa Israeli. Sawa, manabii waliotangulia kama kina Nuhu alayhi salam wametumwa kwa watu wao, ila qaumihi, kwa watu wake. Na maana kulikuwa kuna watu maalum ambao wametumwa kwao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake yeye ametumwa kwa walimwengu wote, dunia nzima. Huyu ni mtume wao, kwa kupenda, kwa kutopenda, bado mtume wao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama wanamtukana, hata kama wanambeza, hata kama wanazungumza mengi kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeyote ambaye anasikia sauti hii akaye akijua kwamba mtume wake ambaye anafaa kumfuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Kwa majini je? Ametumilizwa kwa majini pia?
Alafu anauliza, je, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kwa majini alitumilizwa? Sawa, haya ni masala ambayo yako ndani ya Qur'an. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa watu peke yake ama pia majini? Bali aya ziko ndani ya Qur'an zinathibitisha kwamba hao majini bado wako chini ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa'amanna bihi. Wamesikia majini Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu, maneno ya ajabu. Tena katika aya nyingine wakasema ni kitabu ambacho unzila baada ya Musa, kimeteremshwa baada ya Musa. Na maana hata Musa pia alikuwa kuna majini ambao wanamfuata, kama vile ambavyo pia Yesu alikuwa kuna majini ambao wanamfuata, na manabii wengine wote ilikuwa majini wanasikiza waadhi kutoka kwa hao manabii, sio kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Nafahamiana vizuri. Na hayo mambo yako ndani ya vitabu vilivyotangulia, viko ndani yako, kama maneno yako ndani ya Taurati, yako ndani ya Zaburi, yako ndani ya Injili. Zipo maandiko mengi ambayo yanathibitisha kwamba kuna majini ambao walikuwa wakiwafuata hao manabii. Yako mengi. Mtu anayesikia akiliona njiani aniulize liko wapi, nitamuonyesha hilo andiko liko wapi, kuondoa ule utata. Sawa? Ukiona unapita njiani, na tumezungumza maneno haya kwamba pia ndani ya Injili kuna majini ambayo walikuwa wakimfuata nani? Yesu. Au ndani ya Taurati kuna majini walikuwa wakimfuata Musa, au ndani ya Zaburi kuna majini walikuwa wakimfuata Daudi. Ukiwa una shaka juu ya hilo, ukiona mahali popote niulize hilo andiko liko wapi, nitakuonyesha ndani ya hiyo Injili au ndani ya hiyo Taurati au ndani ya hiyo Zaburi kwamba hayo maandiko ni yapi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya kusema wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin ni dalili wazi kwamba kila kilichoko ndani ya ulimwengu ambacho kinafaa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala bado kinamheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Tayib. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maneno haya yanadhihirisha kwamba hawa manabii ilikuwa kuna kazi maalum ambazo walikuwa wanakuja kuzifanya. Bayanu tariqul muwassal ila Allah ta'ala, hapo kazi yenyewe ni kubainisha njia ya kufikisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-insana, kwa sababu mwanadamu la ya'rifu ma yajibu lillahi ala wajhi tafsir illa an tariqi rusul. Hakuna mwanadamu ambaye anajua njia ya kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala au ya kutenda matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayahitaji kwa upambanufu isipokuwa kwa njia ya manabii. Manabii ndio ambao wamekuja kujulisha watu ni njia gani tunafaa kuifuata, ni njia gani ambayo hufai kuifuata. Kauluhu ta'ala, neno la Allah likusema Allah, kwamba hawa manabii walikuja kuambia watu mwabuduni Allah. Anasema huyo anatumwa neno hili an qila tafsiria, hii neno an Ni qila. Sema ukisikia qila ni neno ambalo linazungumzia maneno yaliyosemekana au yaliyosemwa, bali katika lugha ya Kiarabu qila inaitwa sigha tamrid, kwa sababu bado hajajulikana ni nani aliyetamka, aliyesema maneno haya. Kwa hiyo akisema qila, anasema ni qila tafsiria, ni kumesemekana, neno linarudisha kwamba utasema neno hilo au hilo neno litasema, ni tafsiri ya neno la Allah subhanahu wa ta'ala, alayhi wa hiya allati sabaqat bima yadullu ala alqawl duna huruf. Na kwa sababu gani? Kwa sababu neno hilo limetangulia kwa kujulisha juu hayo maneno yatakayozungumzwa bila herufi, hayakuzungumzwa hayo maneno ndani ya hii aya. Sawa? Aya inasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut. Ina maana ndani ya aya hii hilo neno ibudu llaha linahadithiwa kwamba linafaa lisemwe ni manabii, ndiyo kazi ya manabii. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala akisema ibudu llaha, ina maana bado hili neno linamaanisha bado nabii hajasema, lakini sababu ya kwamba aletwe ni kwa sababu aje afanye aseme. Tunafahamiana? Kwa hivyo hapa ndio maana ikakuwa ni kila tafsiria, tafsiri ya kuonyesha sababu ya kutumwa manabii ni kwamba waje waseme maneno haya, ibudullaha wajtanibu taghut. Qauluhu ta'ala wa auhaina ilayhi an isna'i fulka. Kwa maneno Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na tukamfunulia yeye, tukamfunulia. Kufunua ni ufunuo, ni wahi, sawa? Wahi, ufunuo, revelation, bimaana wahida, ambayo ni maneno kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuja kwa mmoja katika nabii kwa au mtume kufikisha huo ujumbe. Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, wa auhaina ilayhi an isna'il fulka, tukamfunulia, tukampa wahi yeye kwamba tengeza safina. Ni nani huyu? Nuhu alayhi salam, kwamba alipewa wahi ya tengeza safina. Safina aliyoitengeza ilikuwa si kwa sababu ya fikra yake, akili yake, isipokuwa ilikuwa ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo safina hii kuitengeza ilikuwa ni wahi kutoka kwa Allah, dalili ya kwamba huyu ni nabii na ni mtume. Sura Mu'minun aya 27. Wal wahyu fihi ma'na al-qawl duna huruf. Na wahi hapo pia ina maana ya wahi ya maneno ambayo bado hayajakuwa na hurufu ya matamshi, kwamba mtu katamka. Au haina ilayhi anisna'i, kama vile kusema ba'athna likulli ummatin rasulan an i'budu Allah, huku an i'budu Allah, huku anisna'i. Kwa hiyo bado aya hii inapigwa mfano wa neno an i'budu Allah. Sawa? Wahai ulikuja kwa Nuhu akaambiwa tengeza nini? Safina. Huku wahai wa kila nabii alikuja alikuwa anawaambia watu waabuduni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ba'd mutadammin maana al-wahy. Ba'th, neno ba'th lina tafsiri au linamaanisha neno wahi au linabeba linadhamini wahi, linamaanisha kwamba ni wahi unakuja. Ba'tha ametumana, bila shaka aliyetumwa huwa kuna kitu alichotumwa apeleke. Kwa hivyo ikiwa alitumwa, ina maana alikuwa amebeba nini? Wahi. Lianna kulla rasula muhi ilayhi, kwa sababu kila mtume amepewa wahi juu yake. Waqila innaha masdariyatun ala taqdiri al-ba ay bi an i'budu Allah. Pia kunasemekana kwamba neno ani'budu Allah nasema ni masdaria ala taqdiri al-ba, ni masdar. Masdar ni neno ambalo ni lenye ukamilifu, lenye kutegemezewa katika baadhi ya maneno ambayo yanakuja kinahau katika kuyaswali. Sawa? Mfano kusema kataba yaktubu kitabatan. Kwa hivyo Ala takdiri ba ni masdar, neno lenye kutegemezewa kwa takdiri ya neno ba, kuna kadiriwa. Kuna maneno huzungumzwa ilikuwa ni takdiri, sio takdiri na maana kuna neno limezungumzwa, lakini kuna kitu kimefichwa ndani yake ambayo ndio maana ya hilo neno ambalo linakusudiwa. Kwa hiyo hapa kusema bitakdiri ba ikawa kusema kama neno la Allah subhanahu wa ta'ala kusema alibudullah, kuna kadiriwa ba ambayo ingekuwa ndani ya hiyo alibudullah imekuja bi alibudullah, ambao ba hapa itakuwa inakusudia inatafsiri lengo la kutuma kwa mtume. Ingekuwa ba hapo ina maana inatafsiri lengo la kutuma na mtume. Ikiwa ni lengo la kutuma mtume bi alibudullah, lakini imefichwa ba ikaandikwa alibudullah waraji al-awwal li'adami takdir, lakini raji ile kauli ambayo ni ya sawa kabisa ni vile ambavyo ilivyotamkwa alibudullah bila herufi ambayo ni ya ba. Ndugu zangu katika imani, kitu gani ambacho huyu mwanachuoni anakusudia hapa kutufundisha? Anachokusudia kutufundisha, anatufundisha kwamba katika kila bayana ya jambo ni lazima kupatikane mtu ambaye ni mubayyin, mwenye kubainisha. Na huyu mwenye kubainisha ni lazima anachokibainisha kiwe kina silsila ya kutoka kwa ambaye ameleta hilo jambo. Kwa mubayyin hapa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Lakini aliyeleta jambo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala kalileta kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au nabii mwingine kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema alibudullah, anasema maana yake tadhallamu lahu bil ibada, jidhalilisheni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwabudu yeye. Kwa sababu taarifu ibada na taarifu ya ibada imetangulia kwamba al-ibada ismu jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ni jina lenye kukusanya kwa kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na anaridhika nacho. Kabla tusonge mbele, aya hii imetaja manabii kwamba hawa manabii walikuja kufundisha neno hilo hilo moja. Maana yake ni kwamba kutukinaisha sisi Waislamu kwamba tusiwe na wasiwasi kwa yale ambao wanasema wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wasiokuwa Waislamu kuna maneno wanayasema kwamba sisi tunayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wao wanasema yeye ni mpinga Kristo, yaani mpinga Yesu, mpinzani wa Yesu, ambao ukisikia mpinga Kristo, mpinzani wa Yesu, kwa lugha ambayo inatumika maana yake ni Masihi Dajjal. Masihi Dajjal maana yake ni Yesu wa urongo, Isa wa urongo. Na maana amekuja kumpiga Isa kinyume na yanayo yafundisha, kuonyesha kwamba ndio mazuri. Wao ndio malengo yao katika kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa hizi aya zinatumakinisha sisi kutuambia kwamba mkae mkijua kwamba maneno haya ambayo mnayasoma nyinyi Waislamu, haya ambayo mmefundishwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya maneno ndiyo ambayo alifundisha Musa alayhi salam, haya maneno ndiyo alifundisha Daud alayhi salam, ndio maneno alifundisha Ibrahim alayhi salam, ndio maneno alifundisha Yahya, ndio maneno alifundisha Saleh, ndio maneno alifundisha Isa ambaye ni Yesu. Hayo hayo ndio walifundisha hao manabii, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja kwamba yeye ni wa kwanza katika manabii. Ma kuntu bid'an min ar-rusul, sikuwa kizushi katika manabii, kwa sababu kabla yake yeye kuna manabii walikuja. Ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutimiliza yale ambayo manabii wenyewe waliyaleta. Kwa kuwa hawa manabii walikuwa wanaleta kwa jamii moja peke yake, wanaleta kwa jamii moja peke yake waliokusudiwa kwao, lakini yeye amekuja kuleta kwa watu wote. Lazima yake, kwa sababu itakuwa ni njema, itakuwa imebeba mambo mengi na makubwa zaidi. Na ndio maana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'an, ni kitabu peke yake ambacho ni kitabu shike kilichozungumzia maisha ya zamani na maisha ya sasa. Kitaka maisha ya teknolojia yako ndani ya Qur'an. Hao wote ambao wanafanya uvumbuzi aina yoyote ambao unafanyika, ambao utafanyika mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka makarne zinazokuja, Yote watagundua kupitia nini? Qur'an. Tunafahamiana Waislamu? Kwa hiyo tunapata umakini sisi Waislamu kwamba hapa sisi hatuna wasiwasi, tunachokifuata sisi hata mienendo wao wenyewe wanaweza kuthibitisha. Wakisoma katika vitabu vyao utakuta watu waliotangulia kimavazi, kimatendo, kiibada, bado ibada zao ziko vile tunavyofanya sisi. Ndani ya vitabu vilivyotangulia, ndani ya Biblia, Musa alisujudu, Yesu kasujudu, Ibrahimu kasujudu, manabii wote wakasujudu, Waislamu wanasujudu katika msikiti. Tunafahamiana vizuri Waislamu? Kwa hivyo sisi kupata umakini kwamba hatuna wasiwasi hayo ambayo yanazungumzwa, wanayazungumza kuyathibitisha kwa vinywa vyao, lakini hayako ndani ya maandiko. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Na hizo aya ni nyingi sana ndani ya Qur'an ambazo zinathibitisha maneno kama haya. Kusoma katika Suratul Anbiya kama sikosei, Suratul Anbiya sura ambayo ni ya 21 aya 22. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza maneno kama haya. Kija kusoma katika sura ya 43 aya ya 45, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa waulize tuliowapa kitabu kabla yako. Je, tuliwaambia wamwabudu mwingine asiyekuwa Allah? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno kama haya? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumwa alikutana na mambo tofauti tofauti. Amekutana na watu ambao wanaabudu sanamu, amekutana na watu ambao wanaabudu jua, amekutana na watu ambao wanaabudu watu, amekutana na watu ambao wanaabudu manabii, bali amekutana na watu ambao walikuwa wanajinasibisha na manabii waliotangulia kama Mayahudi. Mayahudi walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza maswali mengi ili kuthibitisha huyu ni mtume kweli ama si mtume kweli, na wakathibitisha. Wako walioamini, lakini wengi wao walipiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya yale ambayo alieleza yakathibitisha kwamba kweli yale walifundishwa na manabii waliotangulia ndio ambao anayafundisha yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani imeweka wazi kuhusiana na masuala kama haya. Kwa sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuthibitishia ndani ya Qur'an. Sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, ibudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kufaulu, mpate kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yanatuthibitishia kwamba kumbe waliokuwa kabla yetu sisi pia walikuwa na Allah huyo huyo, na huyo Allah huyo huyo ndio waliomwabudu, na sisi tunastahili kumwabudu huyo huyo Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa awaambie hao Mayahudi na Wakristo, awaambie maneno gani? Anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ali Imran aya 64, anaambiwa awaambie, qul ya ahlal kitab, sema ewe Muhammad, waambie ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Wakristo, waambie nini? Taalau, njooni, ila kalimati, katika neno sawain bainana wa bainakum, neno ambalo liko sawa baina yetu sisi na nyinyi, neno ambalo liko sawa baina yetu sisi na nyinyi. Alla na'budu illa Allah, la kwanza kwamba tusimwabudu isipokuwa nani? Allah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, na huku nako an i'budu Allah vile vile kwamba an i'budu Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie Mayahudi na Wakristo, njooni katika neno la sawa baina yetu sisi na nyinyi, kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Waislamu, hizi aya zina kitu muhimu ambacho tunafundishwa ndani yake. Mwanzo kabisa nataka tukubaliane kitu kimoja kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho wa dunia nzima, lakini hakutumwa kwa Waislamu. Sijui mnanielewa?
Mnanifahamu? Hakutumwa kwa Waislamu. Mnanielewa vizuri lugha natumia? Umeelewa?
Kwa kila wanaomwabudu Allah.
Kila ni hapa. Tayeb. Umeelewa? Na kwa dunia nzima. Kuna mwingine ameelewa tofauti na hivi?
Ametumwa kwa watu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Ametumwa kwa watu wote Waislamu sio kwa Waislamu. Tayeb.
Wanaswala.
Tayeb. Zote hizo ni maana, lakini ambacho nilikuwa nakikusudia ni tofauti na kile ambacho mmenielewa. Sawa? Wewe unasema mmenielewa. Kwa nini? Kwa sababu lau utaulizwa, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja ilikuwa kuna Waislamu? Utasema alipotumilizwa ilikuwa kuna Waislamu? Ilikuwa hakuna. Sawa? Kwa hivyo maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa makafiri awafanye wawe Waislamu. Hakutumwa kwa Waislamu awafundishe. Alafu hapa ambao hapa tunataka kutoa maana moja. Maana hiyo ni kwamba pima dawa ambazo zinaendelea katika dunia. Je, ndiyo dawa aliyofanya Mtume ama zinafanyika ni tofauti? Juzi kuna vijana wametembelea kwa ofisi ya dawa ambao ni vijana wenye kusoma. Kuna maneno niliwaambia, nikawaambia mnaenda kumaliza thanawi, wengine wamemaliza jamia. Wasia wangu tu mchache kwenu kwamba nendeni mkaitumikie elimu mliyoisoma, msiende kuitumia elimu mliyoisoma. Tunafahamiana? Nendeni mkaitumikie elimu, msiende kuitumia elimu. Namaanisha nini maneno haya? Namaanisha kuitumikia elimu ni kuifanyia kazi elimu namna ulivyosoma uifanyie nini kazi. Lakini kuitumia, naweza nikatumia mimi aya ama hadithi katika kuridhisha au kutengeneza mambo yangu fulani. Ambao haya ndio mambo ambayo yanaendelea katika jamii, ndio mambo ambayo yanaendelea katika baadhi ya mashehe wetu, tena wengi sana. Sawa? Mfano huu ni kwamba ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa makafiri hawafanyi kuwa Waislamu, je, kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa ilikuwa ni kuwafundisha Waislamu ama ni kuwalingania makafiri? Ina maana ni kuwalingania makafiri. Je, mashehe zetu wanawalingania makafiri? Waislamu tuko pamoja. Nataka tuseme sote, isiwe nimesema mimi peke yangu. Kila mmoja ana tathmini yake, sawa? Mashehe zetu wanawalingania makafiri. Kama yuko anajua kwamba mashehe zetu wanalingania makafiri, mashehe zetu tunaowategemea. Mimi nikizungumzia mashehe nazungumzia mashehe wasomi, sawa? Wanalingania makafiri. Tuwe ni wa kweli ndani ya mioyo. Wanafundisha Waislamu, hawalinganii. Sisemi kwamba kufundisha Waislamu ni makosa, si mimi sasa nafundisha Waislamu, tunafahamiana lakini sio kilele cha dawa kufundisha Waislamu. Kufundisha Waislamu ni sehemu katika dawa, sio kilele cha nini? Cha dawa. Lakini mashehe zetu wametosheka na kule kuketi hapa na kufundisha Waislamu, lakini kushughulika na wasiokuwa Waislamu wamejenga kando. Bali hata ikifika wakati kwamba sasa imetokea jambo ni kwenda kuitetea dini kihoja, hakuna shehe anajitokeza kusema kabisa. Na ndio maana kukatoka watu ambao wanapendwa na dini lakini hawana elimu, wakafanya mambo ambayo ni ya makosa kwa sababu kwa niaba ya mashehe. Sijui mnanielewa ile lugha ambayo naitumia kwa sababu hii lugha ninaitumia mnaielewa vizuri. Na maanisha hivi, mara nyingi katika mitaa yetu tangazwa mikutano, mihadhara, debate, sawa. Debate hizi zamani ilikuwa Waislamu wanatangaza debate kuwaalika Wakristo, sawa. Sasa hii Wakristo wanatangaza dini yetu kuwaalika Waislamu, na ilikuwa na yafahamu vizuri, barua zinatembea kwa misikiti, njooni mtuthibitishie kwamba Uislamu ni dini ya Mungu. Kitu gani kimempa ujasiri wa kutuita? Ni kwa sababu yeye anachokiitakidi anataka kukifanyia kazi. Pili, ni kazi kwake alifanya, ni biashara alifanya. Sisi tunapofanya hivi ni dawa, ni dini. Wanapojitokeza watu kama wale, wallahi, wa kwanza ambaye atakuwa mbali na huo mkutano ni shehe. Iwapo watakuja wahadhiri ambao wamesomea kuingia vitabu vyote viwili, tukae tukijua, tukiamini kwamba uhakika kabisa kwamba wahadhiri ambao wanasoma Biblia na Qur'an wasomi ni wachache sana wasomi wa dini, bali hata ukija kuuliza maswali ya kitauhidi kunakuwa na mtihani. Ndio maana tunasema tujenge ofisi na maktaba ya dawa ili tuweze kufundisha maduati ambao ni wasomi, wahadhiri wenye ambao ni wasomi, wasome tauhidi. Akishasoma tauhidi yake, akija akilinganisha vitabu hivi viwili, atakuwa yeye ana msingi wa kudumu katika kujitegemea kwenye kutoa nini hoja. Lakini angalia, anakuja uliza swali muhadhiri kuhusiana na swala la Mwenyezi Mungu kutia mguu au kuweka mguu katika jahannam kwa njia yake yeye, na Muislamu hata kama ashindwe kutoka, bali itakuwa labda pengine zinazojengwa pale ni hamasa ambayo ni masala yanataka nini, sheria ibainishwe, lakini ikosekane. Kwa nini? Kwa sababu mashehe wamejiweka mbali na hii dawa. Kwa hivyo ni kama namaanisha kwamba kama kuna dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dawa ya kusimamisha hoja, na kusimamisha hoja, na kusimamisha hoja katika kitabu chetu na katika kitabu chao. Na ndio maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema, qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ndio maana hiyo, waambie njooni katika neno lililo sawa. Wakiuliza usawa uko wapi, unafaa ni lazima ulinganishe. Hii aya hii ndani ya Qur'an inasema hivi na huko kwenye Biblia inasema hivi. Maana hiyo moja. Tunafahamiana Waislamu? Na ndio maana hawezi kujitokeza shekhe yote akasema hiyo dawa hiyo ni bidaa, kwa sababu ni dawa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifanya. Aliifanya vipi? Sababu kwa nini Mtume alisoma Biblia? Wakati wa Mtume sallallahu hakuwa na Biblia. Biblia ni kitabu cha juzi, Qur'an ndio ya zamani. Kinyume na vile wanavyoambiwa kwamba Biblia ni kitabu cha zamani, Qur'an ni kitabu cha juzi. Lakini maana yake nini haya maneno? Maana yake ni kwamba neno Biblia ni neno ambalo linamaanisha mkusanyiko wa vitabu, ambao mkusanyiko huo wa vitabu ulifanywa juzi juzi wakati wa mfalme aitwa James, King James, sawa, ndio akaweza kukusanya baadhi ya maneno yaliyotangulia kupita, akafanya akakusanya kwenye kitabu kimoja. Tunafahamia vizuri, lakini sisi tunatambua kwamba vitabu vilivyokuwekwa vya zamani kuliko Qur'an ni Taurati, Zaburi na Injili. Hivi ni vitabu vilivyokuwekwa zamani kabla ya nani? Kabla ya Qur'an, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye Mayahudi wakaviharibu, yakapatikana baadhi ya maneno sahihi na ambayo sio sahihi. Ndio maana ukiingia katika kitabu hicho utapata kuna kumbukumbu sawa la Taurati. Na maana baada ya Mayahudi kufanya mambo ya kuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuichoma Taurati, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawapa kichapo. Alipowapa kichapo cha adhabu ambao walipewa ya ukoma na baraka na mengineyo, kisha baadaye wakakumbuka kwamba ni kwa sababu tumefanya kitabu cha Mungu makosa, wakaanza sasa kuandika yale walioyakumbuka katika kitabu cha Taurati. Walipoandika yale waliowakumbuka, ina maana kuna ambayo waliyasahau. Ndio maana ikaandikwa kumbukumbu, kwa sababu kuna sahau sahau. Ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya maneno ambayo ni sahihi, pia ukiangalia kwa sawa, kuna baadhi ya maneno unakuta haya maneno ni ya kibinadamu, sio maneno ya kawaida. Tunafahamiana vizuri sana. Kwa hivyo tunakubali Taurati, Zaburi, Injili ni vitabu vya zamani kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya Qur'an.
Lakini kitabu ambacho ni mkusanyiko wa vitabu vyote kinachoitwa kwa jina la Biblia ni kitabu cha Musa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vipi dawa hii? Ukitaka kusoma haya, soma ingia katika vitabu sahihi Bukhari, Muslim, zimeelezea baadhi ya Mayahudi ambao walitoka wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakauliza maswali, mmoja wapo akiwa ni Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza maswali ambayo hayo maswali yalikuwa yanathibitisha kwamba mtume wake wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli katika imani yao. Miongoni mwa maswali waliuliza kuhusu hukumu ya mtoto anaitwa mtoto wa shubha, bin shubha, mtoto ambaye amepatikana kwa shubha. Mtoto wa shubha ni yule mtoto ambaye mama ameolewa kisheria, lakini kukatoka tofauti ambazo zinakosa kuthibitisha huyu mtoto ni wa huyu baba aliye kwa sheria ama kuna mwingine ambaye amepita ndani yake, kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo yametokeza. Tunafahamiana? Akauliza kuhusiana na chakula cha watu wa peponi. Tunafahamiana? Na swala lingine nimelisahau. Sawa? Haya maswali ambayo aliuliza Abdullah na Mayahudi wakaja wakauliza maswali kama hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alipojibu, wao wakathibitisha kwamba kweli huyu ni mtume wa nani? Wa Allah. Tunafahamiana? Moja. Vile vile aya nyingi ndani ya Qur'an, aya nyingi ndani ya Qur'an zilizokuja kwa neno qul qul, hizi aya zote zinathibitisha debate baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri. Sawa? Makafiri wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakauliza swali, au wameketi pamoja wanauliza maswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wanasimama kwa hoja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa qul, waambie. Ina maana baada ya wao kufanyaje? Kuuliza. Ukisoma katika hii aya ambayo tumesoma katika sura Al Imran ya 64, aya ya nyuma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya ni maneno ya kweli kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo neno hili ni kuonyesha kwamba kulikuwa kuna hiwari ambayo inaendelea. Kisha akamwambia qul, sema e Muhammad, ya ahlul kitab, enyi watu wa kitabu cha Taurati, Zaburi na Injili, taalau ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum. Tunafahamu vizuri. Kwa hiyo ina maana anathibitisha swali aliloulizwa. Yasalunaka anis saa ayyana mursaha. Yeah? Yasalunaka anis saa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul innama ilmuha inda Allah. Sawa? Kwa hiyo ina maana wameuliza kina nani hao? Sio Waislamu ambao walikuwa wameuliza hapo. Waliouliza walikuwa ni makafiri. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ni mambo yaliyotokea baina ya Muislamu na makafiri. Sasa swali, je, sasa tuanze kuulizana, mashehe tukusanyike pamoja Mombasa mzima, mashehe wote wako hapo. Alafu unafanya dawa, ndio dawa gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo kuna siku hata moja uliweza kumfuata kafiri kumsimamishia hoja, wasemaje kwa Uislamu? Utakuwa na mtihani mzito. Lakini hayo yote ndio ambayo yamesababisha ikawa sasa madhali watu wameacha dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa kazi kubwa mashehe ni kudili na ikhtilafu. Kazi kubwa mashehe ni kudili na sifa za watu kuzishusha ili wao wapande juu, kwa sababu kazi tumeifanya ni ndogo, aliyekazi kuwa kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana sana, ni kubwa sana. Imefika wakati tauhidi watu hawaijui, watu hawajui tauhidi. Haya maneno ambayo tunazungumza lau tu kila msikiti watu wataulizwa kuhusiana na masala ya tauhidi, utakutana wachache sana ambao wataweza kujibu maswali ya tauhidi, kwa sababu tauhidi watu hawaisomi. Mara nyingi watu wanaenda kuangalia ahkamu za swala, ahkamu za ibada, sawa, yote hayo, lakini ina maana msingi mwanzo, mtu akipata msingi.
Hapati shida katika masala mengine yote, hapati shida katika masala mengine yote. Swala yake ataielekeza kwa anayestahili, zaka yake ataielekeza kwa anayestahili, dhikri zake atakuwa anajua azifanye vipi dhikri na afanyie nani. Tunafahamia vizuri, lakini kwa sababu kwamba watu tumedumu kwenye ikhtilafu, tukaacha misingi ya kufundisha tauhid, wale ambao wanasilimu hakika wanabakia anafundisha swala, shughuli za kuswali, ashaenda zake, hajui chochote. Kesho kunakuwa na mambo mengi sana katika safu za Waislamu kwa sababu watu hawafanyi dawa. Naam, la
Afwan. Sasa shekhe, nafikiri umezungumza kwamba mashehe hawaingii kwenye saha ya dawa ya waliosimama makafiri.
naam,
Sasa ikiwa mashehe wataingia kwenye hizi saha, yani viwanja vya dawa, ndio Waislamu wenyewe kwanza, hao Waislamu waliosema hawajui tauhid, wataenda kufundisha pale kwa Waislamu wenyewe hawaingii
naam. Jazakallah khair. Ni swali zuri kwamba iwapo watu wataenda kutafuta wasiokuwa Waislamu na Waislamu wenyewe hawajui tauhid, sawa, haiwi sababu ya kwamba sisi si watafute wasiokuwa Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna waliozaliwa Waislamu wakajikuta ni Waislamu, hawajua maana ya Uislamu, na kwa sababu ya kwamba wazazi wao hawakutaka kuwafundisha Uislamu wala hawakujihusisha kuingia kwenye msikiti, walibakia tu Waislamu vile vile. Hawa kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waidhum, waelezee wapi mauidha. Sawa, aya zote ukisearch ndani ya Qur'an, waidhum au neno neno mauidha haiendi kwa asiyekuwa Muislamu, linaenda kwa Muislamu. Lakini neno dawa, maneno yote ya dawa ndani ya Qur'an yanaenda ya asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo hapa ina maana ni lazima watu wagawanyike katika hizi kazi zifanyike. Unafanyaje? Ipatikane mashehe wa kuwafundisha watu Uislamu wao na kuwakumbusha, lakini isiwe ni sababu ya kuketi kutulia, kuacha wengine wasiingie, kwa sababu ya kwamba sasa hivi tuna dini na hawa watu. Kuna uwezekano mwanzo watu tunawafundisha wenyewe wamebaki wametaka kurejea ushirikina wao, na ikabakia ni hali ambayo ya kuwa kwa mushriki, hali ya kuwa nenda kwa msikiti. Na ndio maana unakuta kwa nini katika neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma a'izza al-islam bi ahadi Umar, silikuwa Uislamu hapo? Ni kwa sababu kumbe hapa tunapata ibra kwamba mtu akisilimu Uislamu wake huwa una nguvu zaidi kuliko ambaye amezaliwa akiwa Muislamu. Tunafahamiana? Kwa hiyo ina maana mashehe, hili jambo hata kama mtu hawezi kuliendea asilibeze, na ambaye yupo tayari kulifanya amunge mkono kwa njia zake zote. Lakini uhakika ni kwamba hii dawa pamoja na kwamba mashehe hawawezi, hawaifanyi kwa sababu hawajaiweza wala hawajajihusisha nayo, bado huwa wana nafasi kubwa ya kuweza hii dawa. Ndio maana unakuta harakati kama hizo zimekuwa ni duni mbele za watu. Jamaa anakuja anaichafua Qur'an, lakini utasema chacha anaikanyaga Qur'an, anaitukana Qur'an, hali ya kuwa kuja tuko nazo. Na hapa lengo la kutoka manabii kusimamisha nini? Hujja. Kwa hivyo haifai ile dawa kuondoka eti kwa sababu kuna Waislamu ambao hawajui dini. Kunafaa kupatikane mauidha, kwa sababu kuna aya zinasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Kuna wa'idhum, wape mauidha. Kwa hivyo haya mauidha ukisearch, andika ndani ya Qur'an yako, kama kuna Qur'an ndani ya simu yako, andika tu mauidha, sawa, mauidha au waidhum, utakuta neno linalohusiana na mauidha, utakuta hiyo aya sisi yake inataja Uislamu. Lakini neno dawa, ud'u ila sabili rabbika, neno hili anayeitwa si Muislamu, hii aya imekusudiwa Muislamu, imekusudiwa mtu ambaye si Muislamu aitwe katika njia ya Allah. Asili anayeitwa huwa haipo, lakini pia ukitaka kuthibitisha hili, soma aya ya nyuma yake, ud'u ila sabili rabbika, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mention kabisa kwamba hao wanaokiitwa ni kina nani, imetaja ahlu sabt, innama ju'ila sabt alladhina kanu. Wanazuoni wa usul fiqh wanasema inna siyaqa Walihaqa, inna siyaqa walihaqa. Kuna kitu hapo akasema sema minal muqaddimat. Hapo hii ibara inamaanisha kwamba mtiririko wa maneno, sawa, wasibaha, sawa na aya iliyotangulia. Maana sasa lihaqa hapa siyaqa inakusudiwa ud'u ila sabili rabbika bil hikma, sawa, hiyo inajulikana kwamba ni siyaqa. Kisha akasema wasibaha, na aya zina mtiririko wa maneno yaliyo nyuma ya hiyo aya, walihaqa, na maneno yaliyo mbele hiyo aya, minal muqaddimat. Maana yake hayo ndio yanakupa ufunuo wa maana hii aya inakusudia nini. Kwa ikiwa aya nyuma imetaja watu fulani, ina maana hao watu ndio wanamaanishwa ni aya iliyoko mbele. Tunaelewa vizuri? Hapo nisaidie sasa. Nataka tuiangalie vizuri aya. Unakuta mtiririko wa aya hii katika Surat An-Nahl, ni Surat An-Nahl aya ya 125. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Aya hii ukiangalia aya ya nyuma yake ndio utapata mwelekeo inasema. Tayib, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Hiyo ni aya 25. Sasa tukiangalia kuanzia aya ya 24, Mwenyezi Mungu anasema hivi. Mwanzo 22 na 3 Allah anasema thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sawa? Kwamba tukakupa wahi kwamba fuata mila ya Nabii Ibrahim ambayo ni hanifi, ambayo ni al-Islam, dini iliyo sawa sawa. Wa ma kana min mushrikin, kwamba yeye hakuwa katika washirikina. Kisha Allah akasema innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi, hakika imejaliwa sabato. Sabti ni sabato, sawa? Unajua sabato? Sabato ile siku ya saba ambayo walikuwa wamepewa Wayahudi, siku ya wao kupumzika, siku ya wao kufanya ibada, wasifanye kazi yoyote, ndio siku ambayo inaitwa Sabato. Anasema hakika tuliifanya sabato kwa wale waliotofautiana juu ya hiyo sabato. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawma al-qiyama, na hakika Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama, fima kanu fihi yaktalifun, kwa yale ambayo walikuwa wanatofautiana. Kisha Allah akasema ud'u ila sabili rabbika, waite watu katika njia ya Mola wako. Lakini nyuma ametajwa kina nani? Wasabato. Sawa, wasabato ni Waislamu, ni Wakristo, Waislamu, Wakristo. Sawa. Kwa hiyo aya ina maana inakusudiwa ambao waitwe katika njia ya Allah ni watu ambao sio Waislamu. Hivyo aya. Kwa hiyo ikiwa hiyo kazi hauiwezi, hufai kuibeza, bali tunasema ndio dawa ya Mtume.